Usiponipa dakika 60 mzee, nitakuonyesha, nitatoa mazito juu yako, nitakwambia dunia itashangaa. Sijui unanielewa?
Sijakuelewa bado. Hiyo kodi hiyo bado sijaelewa.
Tulia, tulia. Hiyo kodi hiyo. Mchungaji Gwajima. Sukari guru. Mchungaji Gwajima ameiambia mamlaka ambayo imemfungia kanisa kwamba siku 10 wasipolifungua kanisa anatoa mazito. Yaani hiyo ni agizo.
Mazito hayo yatatoa kwenye hiyo mamlaka au kwa nchi au kwa nani?
Si unajua Gwajima yeye ni mzee wa kuweka nani press conference. Iwe kanisani kwake, iwe waumini wake, iwe wananchi. Hicho bwana ndo kiko kwenye Alikaswenga leo. Kwamba mamlaka iliyomfungia kanisa sasa hivi ameipa siku 10.
Yani kwa kifupi ameipa serikali siku 10. Maana ukisema mamlaka ni serikali.
Ndio hiyo. Ndio sasa ndio nitaka tu unyoshe. Na wewe unyoshe vile.
Kwamba ameipa serikali siku 10. Umeona? Isipomfungulia atatoa siri nzito.
Hewala.
Hiyo kali.
Siri nzito itatoka kutoka kwa Gwajima wasipomfungulia kanisa.
Naona hiyo siri itatikisa nchi.
Sasa jiulize. Kumbe hata mamlaka unaweza ukaiambia, ukatoa order, ukatoa deadline. Ukaiambia kwamba mimi nataka kitu changu siku hii na msiponifanyia
nitatoa siri nzito. Kwanza hiyo mamlaka kama imempa siri nzito Gwajima, hiyo mamlaka nayo ina shida. Yaani kama mamlaka imetoa siri nzito kwa Gwajima, hiyo mamlaka yenyewe ina shida, inatakiwa ichunguzwe.
Hujakuelewa. Kwa hiyo hana siri nzito na hatojua siri nzito.
Hana siri nzito. Hatojua siri nzito. Na kama anajua siri nzito na ikithibitika kweli, basi hiyo mamlaka yenyewe nayo ina shida.
Hivi inakuwaje
Kwa sababu unapozungumza siri nzito ya serikali, sijui nisemeje sasa.
Sema tu vyovyote vile. Ila tu
mimi bwana, kwa kifupi nasema hivi, mimi mwenyewe nitaishangaa serikali. Mimi hapa nitaishangaa serikali
wakifungua kanisa siku hiyo ya 10.
Yaani ile siku ya 10 wakifungua kanisa, nitasema kweli serikali hatuna. Kwa mimi ninayojua serikali. Bwana wewe bwana.
Unasema serikali hatuna.
Hatuna serikali. Yaani serikali, unajua unaposema serikali ni dola hiyo. Yaani dola yote imuogope Gwajima, imfungulie kanisa. Hata kama lina makosa. We sio serikali.
Sasa
we bwana wewe. Amesema kasemea wapi kwanza? Maana unaweza ukawa umemaliza hiyo kauli alafu na ugeni unaikuijia huko. Wewe unataka utoe siri nzito, hebu tupe hiyo siri nzito.
Sasa toka aseme. Zimepita siku ngapi? Zinaanza kupita, zinaanza kutembea siku. Ndio siku zinaisha, zimeisha.
Nakwambia hivi, siku zitaisha na kanisa litofunguliwa na siri nzito hakuna. Nakwambia hivi, serikali haiwezi kumpa siri nzito Gwajima.
Gwajima anatoa wapi ile power, nguvu ya kujiamini mpaka kuiambia mamlaka hivyo?
Unajua, sikiza nikwambie kitu kimoja bwana. Na mimi nasema kuna Watanzania wengine, baadhi ya Watanzania, sio wote, wajinga wanashiriki, wanafurahia mambo haya. Haya mambo kwanza hayana afya kwa nchi.
Si unanielewa?
Sasa.
Leo Gwajima akasema maneno hayo, yuko nje ya nchi. Sawa? Yuko nje ya nchi. Kasema maneno hayo. Sasa kuna watu wanafurahia ujinga huu. Hivi kikinuka hapa, mwizio tayari yuko nje, hata alivyotoka hujui katokaje. Mbona? Unakumbuka kipindi kile uchaguzi ulivyoisha, kipindi kile cha Magufuli? Lissu kaenda ubalozi wa Marekani, anasindikizwa na balozi kwenda kupanda ndege. Anapanda ndege, haya bwana bye bye, balozi anarudi.
Ndo akaondoka ile kwenda kule nini.
Anaondoka. Haya, mimi na wewe utampata wapi balozi wa kukusindikiza? Unajua tusishabikie mambo ya kipumbavu. Huo ni ujinga. Si unanielewa eh?
Anaongelea yuko huko
tayari kashatoka. Yule si bilionea bwana, ana shida gani?
Anasakizia haya.
Sasa siri nzito siri gani?
Labda anajua kitu.
Hata sema tu fulani kamua fulani, fulani kamua fulani, sasa hiyo siri nzito. Bwana wewe. Unajua mimi sikiza nikwambie kitu kimoja.
Ngoja nikwambie. Ngoja nikuulize China. Unajua hapa tuna mchakato wa uchaguzi unakuja.
Sawa.
Afu yote haya yanayoongelewa haya. Je, ni unaona mbele huko kwenye uchaguzi hali itakuwaje?
Hali itakuwa nzuri.
Sio kwa haya.
Nakwambia hivi, kwenye uchaguzi mambo haya yanatokea miaka yote. Wala sio mambo mageni. Hii misukosuko hii mitikisiko hii inatokea sana kwenye uchaguzi. Magufuli kapata mitikisiko, Kikwete kapata mitikisiko. Rais ambaye naona hakupata mitikisiko sana na Mwinyi tu. Mwenyezi Mungu tu alimjalia tu.
Alimjalia tu, ikateleza.
Lakini ukishakuwa kwenye ngazi ya urais, misukosuko kama hii ni lazima, haikwepeki. Si unanielewa? Mimi bwana ninachokiona hapa. Shida juu pale kakaa nani? Si unanielewa?
Shida kakaa nani kule juu?
Nani kakaa juu pale? Mwenzetu, ndugu yetu.
Inawezekana ndio tatizo hilo.
Mwenzetu, ndugu yetu. Kakaa nani pale? Kwa sababu mimi sijaona shida kubwa kwenye awamu hii kama awamu iliyopita. Hawa watu walikuwepo.
Ni kweli.
Si unanielewa?
Ni kweli.
Unajua, sikiza nikwambie kitu kimoja. Ni nazungumzia kwa ujumla. Umeona, kwa sababu kataja mpaka mambo ya Lissu nini, nimejaribu kusoma ile nani yake.
Tutaenda kwenye hiyo ya Lissu. Alafu
Sasa mimi nili kule nyumbani kidogo nina heshima kidogo kule. Mashe wale nini tuheshimiana kwenye mambo ya msingi. Umeona? Siku moja Ijumaa moja Shehe alipanda kwenye membari kahutubia akasema, bwana Waislamu tuswali si nini. Mbona ninyi msipotaka kuswali kuna Mungu ataonyesha nguvu yake. Wenzenu huko Uingereza huko makanisa yanageuka msikiti, watu wanasilimu, wasiokuwa Waislamu wanasilimu ili wawe Waislamu. Uingereza, Marekani huko Uislamu unatambaa hivi. Sasa nyie kaeni tu, acheni kuswali nini.
Ni kweli, nikatiza tu. Wazungu wanasema the most growing religion in the world ni Islam. Most growing.
Sasa mimi nataka nikuelimishe. Inawezekana na wewe una kichwa mgando vile vile kama yule ustazi wangu. Baadaye nilimuita, nilimueleza, alinielewa. Umeona? Nikamwambia hivi, mzee wangu, wale wanaoswali kule, wale wanaofungwa, wanaobadilisha dini kule, sio kwa ajili ya kule, kwa ajili ya mjukuu wako. Si unanielewa?
Sawa.
Hiyo nataka kichwa kitulie sana, uangalie mbali sana. Kanisa linabadilishwa linakuwa msikiti. Wenye kanisa wametulia.
Alafu unasema kwa ajili ya mjukuu wako.
Umeona? Wale kule wazungu wale walikosea kitu hichi. Kwa upande wa nani wa kanisa walifanikiwa. Waliwaleta watu kama kina Gwajima na wengine wengine.
Umeona? Fungueni makanisa, sisi tutawawezesha. Umeona? Sasa kule Zanzibar kuna ngoma moja kule inaitwa Zumari. Unaijua Zumari wewe?
Sijui Zumari.
Sasa ngoma ya Wapemba hiyo. Hiyo Zumari, sharti la ngoma hiyo unachagua mwimbo. Bwana, huu tunataka utuimbie nyimbo zinazohusu muungano. Basi wakija pale Mwalimu Nyerere Karume katuletea muungano. Hawabadilishi nyimbo nyingine.
Ni Zumari tu.
Hiyo wewe ndio unachagua nyimbo. Kwa hiyo sasa mtu anakuwezesha wewe kanisa, kwa sababu mimi wakati mwingine siamini eti hela ya waumini ndani ya muda mfupi tu inajengwa kanisa, sijui huku askofu anapanda ghafla. Mimi siamini kweli Wakristo wanatoa sana michango.
Wana hela watu.
Hakuna wewe.
Watu wanapiga sana hela.
Bana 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 bana.
Watu
bana, hela inatoka nje bana. Bana wewe bana bana bana.
Wanampa padri bana, chukua hii hapa hela ya sadaka hii hapa.
Hela inatoka nje na unapewa na ndio hiyo nakwambia Zumari sasa. Unachaguliwa na mwimbo wa kuimba.
Sawa sawa.
Bana, tunakupa hii.
Wimbo imba imba.
Ikifika wakati tunataka utuimbie mwimbo, utatuimbia mwimbo huu.
Sawa sawa.
Si unanielewa? Sasa kwa upande wa huu wamefanikiwa. Wanakuja watu kama hao. Wewe angalia askofu mdogo tu anatoa maneno mazito. Oh, nimeota siku nani atakufa, siku nani atakufa. Mpaka wakati mwingine unaogopa, huyu anajiamini nini? Umeona? Si unanielewa?
Ni kweli.
Lakini wewe unapiga zumari lakini ushachaguliwa nyimbo ya kuimba. Wewe sema hivi, sisi tuko nyuma yako. Lolote litakotokea sisi tutapambana. Lakini sasa walijisahau, wamebezi upande mmoja. Sasa kumbe tumekosea na huku na tubezi. Tutabezi vipi? Tutachota vipi hawa? Tujifanye sisi huku kusilimu. Alafu mwisho wa siku wanakuja kutafuta nafasi mtu hapa alosoma sana Qur'ani, bwana tunataka akatufundishe dini Uingereza na Marekani. Ukienda kule unafundishwa dini, bwana tunataka ukafungue msikiti. Tutafungula misikiti, wajukuu zetu kwa watafungula misikiti ya na Wajerumani na nani na Waingereza na Wamarekani. Bwana tunataka ukafungue bonge la msikiti Tanzania.
Mbona kama vile
Washampa sumu yao. Anakuja anafungua hapo. Umeona? Akishafungua sasa. Umeona? Sisi siasa tunajisifia wanasilimu kwa hizi wazungu wanasilimu. Umeona? Tunashangilia. Lakini mimi sishangilii, mimi naona ile hatari kwetu. Kwa mtazamo wangu mimi.
Watu kusilimu si ndo
Kwa nchi nyingine vizuri, lakini sio kwa Marekani. Kwa Uingereza na Marekani, wana mpango wao bwana.
Sio kwa
Lakini sio kwa sisi washachelewa. Ila hao wajukuu zetu hao. Sasa atakuja mtu uko ndevu hizi. Atakuja na wazungu hapo, watajenga msikiti hapo. Alafu inapofikia uchaguzi kama hivi sasa, mambo kama haya. Huku bwana Gwajima anasema hili, huku na Muislamu yule walishampandisha Nani zao, mbegu zao.
Walishampandisha nani zile?
Atasema hili, huku huyu anasema no reform no election. Huku unapigwa, huku unapigwa, kwenye siasa unapigwa. Wewe rais utaacha kupoteza, sio kule kwetu tunasema filimbi nyingi zinapoteza mbwa, utaacha kupoteza.
Maneno mazito hayo.
Na inahitaji wewe kichwa chako kimetulia.
Hiyo ni plani kubwa.
Jana nimeona jana lini ile hukumu iliyotolewa ile ya juzi kwamba ile kesi ionyeshwe live au isionyeshwe.
juzi
Bahati nzuri wale mawakili wa serikali wameshinda kwamba ile kesi haitaonyeshwa live. Watu wamelalamika. Kwa nini tumefichwa? Kesi isionyeshwe live. Mimi kanacheka peke yangu. Sasa jamani, mahakamani kuna kesi ngapi? Kwa nini hii ndio ionyeshwe live?
Mbona zingine zionyeshwe?
Mbona zingine zionyeshwe na hatuhoji? Mbona? Sasa kwa akili ya Watanzania wachache wasiokuwa na akili. Mimi nasema wachache, sio wote. Tena wachache sana. Mbona wanaoshabikia ile jambo tuone live? Ile huonyeshi wewe kaka. Wewe unafikiri kwa ajili ya wewe uangalie wewe Mtanzania? Kwanza wewe Mtanzania unajua Kiingereza. Wanaonyeshwa huko
Ndio maana
yule Yule pale ni mpiga zumari, nyimbo ishachaguliwa huko Ulaya. Tunataka tuone kwa maendeleo yanakwendaje. Tunataka tuone kwenye kanisa kuna kwendaje, mahakamani kuna kwendaje. Huku kwa Waislamu sasa wamechelewa, ndio wanajiandaa. Shehe hiyo unatakiwa kichwa kitulie.
Leo bana, mbona kama vile umepiga nyundo alafu umefumua. Yaani umeenda deep.
Yaani mimi tunatakiwa tuombe sana sasa hivi Tanzania. Tuko kwenye wakati mgumu sana. Yaani sasa hivi tunapigwa kila kona. Huku tunapigwa, huku unasikia Sikufua anasema hivi, huku unasikia siasa. Bwana, kesi ionyeshwe live, kesi inachelewa. Kesi inachelewa. Ile kesi ina miezi hata 5 ile. Mimi na ndugu yangu, sawa, kesi ya mauaji mpaka inaanza kusikilizwa. Kwa sababu kesi ya mauaji adhabu yake si kifo, kunyongwa hadi ufe, ambayo inafanana na hii. Tena ile nyepesi kuliko hii. Miaka 3 ndio imeanza kusikilizwa.
Imechukua miaka 3.
Miaka 3. Sio imechukua, ndio imeanza kusikilizwa.
Sasa
Nataka nikupe mfano kesi nyepesi ambayo watu wengi wanaijua. Yule bwana alomchoma moto mke wake.
Hey.
Alomchoma akageuka mke wake mkaa.
Yule wa Kigamboni.
Yule wa Kigamboni. Kesi ile imeanza kipindi nafikiri cha Magufuli. Imekuja kuisha kipindi cha nani? Cha Samia.
Sawa sawa.
Wewe Lissu kesi hata miezi 5 bado unasema kesi inachelewa. Kesi yenyewe ya mauaji. Unajua kesi ya mauaji unataka umakini wa juu. Kwamba yule unataka kumnyonga usimuonee, na huyu aliyoshtaki naye usimuonee. Upelelezi wake mgumu. Lazima watu wajiridhishe pasi na shaka. Yaani hakimu asikilize vizuri, aamue vizuri kwamba huyu mtu kweli kwa kosa hili anyongwe hadi afe. Sio jambo lepesi kama sisi tunavyochukulia.
Lakini Lakini China mimi nakuelewa.
unanielewa?
Mimi kama nakuelewa.
Sasa wewe unataka, yani wewe unaona, yani wewe kwa mfano wewe umeshtakiwa nani, kesi yako wewe hukumu yake ni kunyongwa. Unataka hiyo iwe live.
Yaani iwe live
kwa faida ya nani?
Wananchi.
Shehe, kesi sio mchezo. Unajua wakati mwingine mimi nashangaga
wananchi labda anataka wananchi waone, wasikie.
ili iwe nini? Kwa mfano ili iwe nini?
Labda tu yani washuhudie.
Kwani ukiona live na kwa mfano simuombei mabaya bwana Lissu, nampenda kwanza. Umeona? Kwa mfano ikiwa live, ikiwa wazi, ikiwa imefichwa. Akitiwa hatiani hatonyongwa. Kwa mfano iko live sasa katiwa hatiani hatonyongwa.
Hiyo ndo hatuombei hivyo, lakini
na ndio maana nasemaje, ile ni kesi, tusifanye mchezo na kesi. Umeona? Unajua mpaka sasa hivi wale yani mpaka sasa hivi watu hawajaelewa ile kesi. Unajua mpaka sasa hivi wale wanasheria wa serikali ndo mbili bila. Kwanza unalielewa hiyo?
Mbili bila yani.
Yale maombi yote walioomba wamekubaliwa, yapo kwa mujibu wa sheria. Sasa sisi tunashabikia tuionyeshe live, iishe haraka. Sasa ikisha haraka mpendwa wetu akihukumiwa kunyongwa inakuwaje?
Kwa nini Gwajima atoe pia kauli ya kusema kwamba serikali anaitaka serikali imwachie Lissu? Yeye anahusika nini? Yeye ni nini? Yani
kwanza ngoja. Mwenye nani, labda mimi nataka nimzungumzie rais. Maana tukizungumzia serikali tunazungumzia rais. Rais hana mamlaka ya kuamuru mahakama imwachie Lissu.
Sawa sawa.
Si unanielewa? Akifanya hivyo anafanya udikteta.
Anaingilia
muhimili. Pale alipo rais hana mamlaka kuiambia ile mahakama mwachieni Lissu. Haya, kuna DPP. Yeye ndo anasema ana uwezo wa kufuta ile kesi. Lakini ana uwezo wa kufuta kesi endapo ataona kwamba hakuna kesi ya kujibu. Naye hana mamlaka ya kufuta kesi ambayo ina ushahidi. Yaani kwamba wewe umeua pale, imethibitika kweli wewe umeua. Si unanielewa? Alafu DPP afute, hana mamlaka hayo. DPP anafuta kesi tu pale anapojiridhisha pasi na shaka hapa hakuna kesi ya kujibu. Bwana huyu bwana mmemwonea, mimi sioni kesi hapa. Umeona? Kwa ushahidi huu mloleta, kwa huu mimi sioni kesi. Anaifuta, lakini kaletea ushahidi, kila kitu kipo hadharani. Hana mamlaka ya kufuta.
Lazima asikilize.
Lazima kesi iende mahakamani.
Kwa hiyo sasa hivi imeshahamia kwa mahakama.
Sasa unajua shida sisi Mambo mbumbu hatujui. Tunadanganywa na wasomi hawa. Kesi ifutwe bwana, kesi inachelewa. Kama ni hoja kesi kuchelewa, ni tatizo la mahakama na sio kwa Lissu tu. Tena mimi nasema Lissu ana bonus, kesi yake naona inaenda haraka kuliko hizo kesi nyingine.
Naona kwa ana nani yuko
Umeona? Kesi inaenda haraka. Umeona? Kesi ile uchunguzi, kesi ya mauaji, mtu anyoa anatakiwa nyongwe. Huwezi kuipeleka haraka haraka tu kama unavyotaka wewe. Na vile vile yule wakili wa serikali anachotaka yeye pale ashinde. Umeona? Lissu anachotaka ashinde.
Na Lissu Na Lissu anataka kushinda.
Umeona? Kwa hiyo pale watu wanashindana.
Of course.
Na wanashindana kwa hoja. Lakini sasa Lissu naona kama analeta mchezo pale. Umeona? Kwa kutegemea waliomchagulia nyimbo ya kuimba wenye zumari.
Kutegemea live.
Walitegemea live kwamba dunia ione.
Sasa twende kwa Gwajima. Unahisi Gwajima ana watu nyuma wanamsupport ambao kuongea kauli kama hizo, eh? Sasa kwanza ni unahisi ni nini haswa Gwajima anakilenga? Maana ametoka CCM, anamtetea mtu ambaye yuko Chadema, yuko chama kingine, which sio mbaya, lakini
Ndio maana nasemaje, Lissu nani Gwajima kweli alikuwa CCM, lakini nasema wale CCM wenye element na upinzani. Ndio mimi naleta wale CCM wenye element na upinzani.
upinzani.
Umeona? Lakini vile vile ndio hao nasema kwamba wamechaguliwa nyimbo ya kuimbwa, wao wapiga zumari. Umeona? Yule sasa aliochagua mwimbo wa kuimba ndio anakuambia sasa bwana niimbie mwimbo wangu huu. Si unanielewa?
Shakuelewa.
Bwana mwimbo huu unauimba lakini una madhara, mimi niko nyuma yako.
Usijali.
Usijali.
Hakuna atakayekufanya chochote.
Wewe imba tu.
Hakuna atakayekufanya chochote.
Hakuna atakayekufanya chochote. Watakuja wao, sio wanataka misaada hao.
Na tutawazuia.
Kwamba mkitaka misaada kwanza fanyeni hili. Umeona? Jambo ambalo jambo ambalo nataka niwaelimishe watu na inawezekana hawalijui.
Tuko
Umeona? Na inawezekana hata Lissu halijui pamoja na elimu yake. Dunia sasa hivi majiant washakuwa wengi. Zamani kwa mfano sasa hivi ninavyokuambia hizi vurugu unazoziona hizi. Sasa hizi ungesikia zamani Umoja wa Ulaya uko ushapiga pini, huu fulani asije Tanzania, asije fulani nini. Lakini wazungu wanajua Tanzania sasa hivi ilishakuwa taifa kubwa. Ukilinyima misaada, ukilipiga pini lisije kwako, China anamuita njoo.
Russia anamuita.
Russia anamuita kwa njoo.
Kwa hiyo watu
Kuna mijitu iko Abu Dhabi hapo, ina mahela ya mafuta, mpaka hajui.
Warabu hao.
Wamarekani wanajua hilo. Ila sisi wa Tanzania hatujui, vichwa vyetu vimeganda. Kwamba Tanzania sasa hivi
wengine tunajua, wengine wanajua.
Tanzania sasa hivi ukiinyima misaada, umeona?
Kuna watu wanakuja kimbia.
Kuna watu wanakwambia, kuna watu wa Abu Dhabi hapo wanaomba njoo baba, mama tukutengenezee nini?
Faster. Wanakuja faster.
Hapo Abu Dhabi Trump mwenyewe kaenda kuomba msaada, kahongwa ndege juzi juzi. Mpaka Wamarekani wanahoji hii ndege ilikuwa vipi? Wanaume hao. Wamejenga uwanja wa mpira una AC ndani. Ulaya wameshindwa.
I say.
Viwanja vya kombe la dunia. Watashindwa kuisaidia Tanzania? Usifanye mchezo. Ndio maana mbona Lissu anapata tabu. No, no election. Nikwambia Lissu unapata tabu, dunia imebadilika sasa hivi, kila zama na kitabu chake.
Ni kweli. Ni kweli.
Pambana na kesi yako. Umoja wa Ulaya ulitoa tamko, oh bwana sijui nani aachiwe mara moja nini. Yule sio waziri wa mambo ya nje wa Tanzania sio nani? Alipoulizwa anasema kuna taratibu zetu sisi
Za kumwachia,
za kupeana taarifa. Hatupokee taarifa kutoka kwenye vyombo vya habari.
Kabisa.
Lakini bwana wasiwasi. Piga pini uone.
Watu
Wachina wana trot huko.
Yaani mtu akisema tu watu washaingia.
Na sasa Tanzania sasa hivi kwa Afrika Mashariki na Kati ndio kitega uchumi kikubwa kiko Tanzania. Ukikosa ofa za Tanzania maana yake wewe utayumba. Umeona?
Sasa
Tunategemea, unajua hizi nchi tunategemeana.
Ni kweli.
Umeona? Sasa wazungu wenzetu hilo wanalijua.
Kwa nini watu wana chuki na kiongozi wa juu?
Ni nini hasa hizo chuki?
Ukisema watu unakosea.
Wengine
Sema kwa nini baadhi ya watu fulani wana chuki. Kwa mfano kama mimi sina chuki ya kiongozi wa Tanzania.
Mimi ushanielewa hao watu. Kwa nini baadhi ya watu au baadhi ya taasisi za kidini zimekuwa zina chuki moja kwa moja kwa kiongozi wa juu?
Huruka yao tu.
Yaani ni kwamba wameshindwa kuzungumza ile lugha ya kiimani ya mafundisho ya dini. Sasa imekuwa kama Vurugu, yani politics.
vurugu. Mimi naona vurugu. Huyu mara aseme sijui kaota nini, huyu sijui anaona sijui nini, huyu ya nini yote.
Sasa hivi hii ni kwamba ni kulitenga taifa kwamba watu fulani wawe na watu fulani au watu fulani, yani hii wewe unahisi kwamba kwa nini mpaka viongozi wa dini wanakuwa kwenye harakati za kuleta mageuzi au labda tuseme politics?
Mimi nasema hivi, watu wanasema nchi hii haina udini. Ila kuna kaudini kwa mbali. Kwa mbali. Na kanasogea, unajua, kanatanuka. Si unanielewa? Ndio maana nikakwambia mwanzo, shida sio kwamba sijui CCM, sijui nani nani. Shida juu kaka nani?
Ndio maana ni ulivyosema hivyo kwamba shida amekaa nani kule juu.
Umeona?
Kwa hiyo ndio maana
Shida hiyo tu. Kwani hapa kitu gani ambacho hakijafanyika? Mahospitali yanajengwa, mabarabara yanajengwa, nini tena? Watu biashara zao wanafanya, wako huru. Awamu iliyopita tulikuwa misukosuko, sisi wafanyabiashara misukosuko tulioipata tumeipata. Umeona? Si unanielewa? Lakini hapakuwa mambo haya, palikuwa kimya kabisa. Umeona? Kwa sababu huu upande mwingine huu hauna nongwa. Ila wenzetu hawa wengine akikaa mtu tofauti na wao, nongwa inaanza.
Lakini nchi hii
kwa mfano wanasema oh, si mama kauza bandari. Sawa? Kule migodi yote kule kwa wazungu kule. Nani anahoji? Si Mwarabu tu pale mmoja tu bandari. Huko mishimo huko watu wanaondoka mpaka na mchanga.
Na watu hawahoji, mbona hawasemi?
Wanasema bandari juzi tu. Toka enzi ya Nyerere dhahabu zinaondoka, nini zinaondoka, na wanaondoa wazungu.
Sasa
wenye vinasaba nao hakuna shida. Kule kwa Mwarabu pale basi kila mtu kajua kwamba Mwarabu kauziwa, Mwarabu na hajauziwa, maskini ya Mungu. Kapewa kitengo tu, lakini unaambiwa bandari imeuzwa. Sisi tunakwenda pale.
Lakini tumalize tu kwa na hili. Kwa nini ikifika tuna hapa sisi Tanzania tumekuwa na viongozi, akitoka Muislamu ataingia kiongozi wa Mkristo, akitoka Mkristo ataingia Muislamu. Lakini hii sintofahamu hii hapa inaonekana kama vile hali hii inataka kuondoka. Yaani utamaduni huu unataka kuondoka
unataka kuondoka tena kwa kasi, kwamba wao wanaongoza watu fulani tu ndio sawa sawa. Hata wakikosea, hata wakivunja katiba, wakizuia mikutano, hakuna shida.
Inawezekana unaonekana kabisa unataka kutoka.
Umeona? Ndio maana nikakwambiaje, nchi hii wanasema haina dini, lakini kuna kaudini kwa mbali kanakuja tena, kanakuja kwa kasi.
Lakini mbona sijasikia Waislamu wanaongea misikitini kuhusu kiongozi wa juu, lakini nasikia viongozi wa dini ya upande wa pili wanaongea.
Si ndio hicho nilichokwambia? Shida kakaa nani pale juu? Kwani yaliyofanyika awamu iliyopita na yaliyofanyika sasa hivi yapi ya hatari?
Yani kwa
maana ya hatari. Tunazungumzia hatari.
Muono wangu hatari
kwenye demokrasia, hatari ya demokrasia.
Hatari zimeanza siku nyingi.
Zimeanza siku nyingi, lakini awamu iliyopita hatari, kwa sababu tulizuiwa mpaka mikutano.
Sasa hivi mikutano ime Halafu
ruksa. maandamano ruksa, omba kibali.
Halafu tumalizie tu hivi, unakumbuka wakati Lissu yuko Kenya, mama alienda kumuona hivi.
Yeah.
Kipindi kile mama ndo kaingia tu.
Lissu huko Kenya, mama kaenda kumuona.
Mama kaingia huko kwenye utawala wake, bwana njoo tujenge nchi. Kujenga nchi yenyewe ndo balaa iliyotokea, yuko ndani. Kwa tuisubiri mahakama ifanye kazi yake. Mimi natamani Lissu atoke hata leo. Mimi mwenyewe nampenda.
Lakini
Natamani atoke hata leo. Tupate.
Lakini na yeye ndo anakang'ang'ania no reform no election.
Yuko sahihi. Hakuna shida.
Sasa
shida gani? Umeona? Ndio maana nasemaje? Mimi mwenyewe natamani atoke hata leo. Lakini sasa kuna taratibu za mahakama lazima zifuatwe.
China, tumalize hii hapa. Bana Mpina umesikia? Ya Mpina.
Si nilikwambia lini ulikuja?
Ya Mpina umesikia?
Bana, mbona sheria hapo nani katiba hapa imevunjwa?
Yaani walikuwa walizungumza.
Kwa sababu mimi nilivyosikia bwana Mpina kachaguliwa rais, kwanza nikachukua katiba ya
ya ACT.
Nikaisoma. Akitokea mwendawazimu hapa akikinukisha hapa. Hapana rais hapa. Nilikwambia siku ile nikamwambia, jamani, mbona wamevunja katiba? Au nyinyi mnawasema CCM?
Mimi sijasoma hiyo katiba lakini
yule nje baba.
Inafai.
Anafaa lakini
according kwa katiba inavyosema.
Katiba inavyosema hafai.
Kwa katiba inamkataa.
Inamkataa.
Lakini wanachama
Wanachama wanamkubali, katiba inamkataa.
Katiba ile ambayo imeundwa
wameiunda wenyewe.
Inamkataa. Inachapa pale pale wanapopenda.
Na mama akasema bora tukose rais, lakini katiba ifuatwe.
Bora tukose
rais, katiba ifuatwe.
Mama ndo akasema hivyo.
Mwezi mmoja kabla.
Nipe tano ndugu yangu.
Tutaizungumzia vizuri hiyo.
Bana, kama unahitaji mashine za kukunia nazi, mashine za kusagia juisi ya miwa China ndogo hapa kwenye meza yetu hii hapa ni mashine ambayo Za kukunia nazi.
za kukunia nazi.
Portable. Good for your home. It's for your home. Bana, China ndogo. Namba yako ya simu, twende tuondoke. Watu wa Marekani, watu wa Afrika nzima.
17 47 75 35. Njoo upate mashine za aina tofauti tofauti. Sio hizi tu. Hizi kama sample tu tunaonyesha. Hizi mashine unaweka hata dukani nini. Wewe weka tu, zimetoka China, haina shida. Mimi sina shida. Asante sana.